Dhahabu ing'ae, lazima ipitishwe kwenye moto. Na kuna watu wengi ambao tunatamani kuwa kama dhahabu. Unatamani maisha yako yang'ae, unatamani kwenye biashara ung'ae, unatamani kwenye uchumi ung'ae, unatamani kipawa ulichonacho king'ae, unatamani uwe na kibali kila mahali, lakini si wengi ambao tunajua mchakato kwenye njia ya Mungu. Hauwezi ukalala maskini ukaamka kuwa tajiri. No, lazima Mungu atakupitisha kwenye mchakato, lazima atakupitisha kwenye mapito. Kama wewe ni dhahabu, lazima atakupitisha kwenye tanuru la moto, na anapokupitisha kwenye tanuru la moto hana lengo la kukukomoa, kwa sababu dhahabu inang'alishwa na moto. Na wewe Mungu anakupitisha kwenye tanuru la moto. Ni kweli utaumia, ni kweli utalia, ni kweli utaona dunia imekunyamazia, ni kweli utaona dunia imekukataa, dunia imekuchukia, lakini niamini, Mungu anakung'arisha, anakutengeneza kwa jina la Yesu. Na ukitoka kwenye hilo tanuru la moto utakuwa ni dhahabu safi, utakuwa ni dhahabu inayong'aa. Watu wengi wangetamani kung'aa, lakini kupita kwenye moto wasingetamani. Na ninaamini na dhahabu ingekuwa inaongea, ingeomba, jamani, naombeni kama kuna mchakato mwingine ambao naweza nikang'aa bila kupita kwenye moto, chonde chonde nipitisheni hiyo njia nyingine. Lakini kwa sababu haiongei, inapitishwa kwenye moto na moto unakolezwa, alafu ikishatoka pale kila mtu anaitamani. My dear, no matter mahali unakopita, Mungu anakutengeneza. Haijalishi tanuru la moto unalolipitia, Mungu anakutengeneza. Ukishatoka kwenye hilo tanuru la moto utakuwa dhahabu safi, na ukishavuka hicho kipindi, waliokukataa watakurudia kwa heshima kwa jina la Yesu. Waliokucheka watakusalimia kwa heshima. Na mimi ninakuombea Mungu akutie nguvu ili usikate.